Kwa jina naitwa Simo Elia Kristiani, ni mzaliwa wa Bukoba, ila ninakaa Kigogo, nipo zoni ya Chanika, japo sijaanza kuhudhuria kwa maana toka tarehe 1 mwezi wa kwanza 2025 ndio nimeanza kuhudhuria rasmi katika kanisa hili. Namshukuru Mungu na Mungu wa madhabahu hii nimeiona. Nina shuhuda mbili kuu ambazo zimenileta mbele hapa.
Amen.
Toka 2023 mwezi wa 6 macho yangu yalikuwa yanabubujikwa na machozi. Hamna siku iliyopita nikacheka. Hamna siku niliyopita nikawa na amani. Lakini kuna vitu vya ajabu nilivyokuwa nikiviona. Kuna mdudu ambao nilikuwa nikimuona na kila mtu nilikuwa nikimuuliza hamjui. Halafu ananiambia ni mdudu tu.
Ulikuwa unamuona kwenye ndoto, ulikuwa unamuona live?
Ma live. Kwa maana mara ya kwanza mimi kumuona nilikuwa na mimba ya miezi 8. Alikuja akakaa ndani ya neti. Sikumfuatilia hadi nilivyojifungua, ninatoka hospitali nilimkuta, na hapo ndipo mafarakano yalipoanza. Nakumbuka ilikuwa ni tarehe 31 mwezi wa 12, niliwakuta wale wadudu wamezagaa mahali nilipokuwa nafanyia kazi. Kila nikimuita mtu wale wadudu hawaonekani. Mtu mwingine akaniambia kuna mtaalamu sehemu fulani, kamwangalie labda atakusaidia. Kwa mtazamo haraka haraka ukiwa unatafuta amani, nilienda. Akaniambia ni roho ya mafarakano, huo ni uchawi. Umetoka wapi? Ukitaka huo uchawi ni utoe, leta 300,000. Maisha yangu 300,000. Kaambia, lakini kwa sababu wewe mizimu yangu imeniambia nikusaidie kwa 40,000.
Unasikia hiyo? Baba huwa anasema 99% ya matatizo watu waliokuwa nayo
Have you heard that? 99% of the problem that people have, they start from the spirit.
yanaanzia rohoni. Angalia huyu mama anaenda kwa mganga, anaambiwa 300,000.
Look at this woman. She went to a witch doctor and she told 300K.
Wewe ukija hapa madhabahuni, sadaka yako shilingi ngapi?
And when you come to the altar, how much is your offering?
Hebu tafakari hilo.
Meditate about it.
Karibu mama.
Kipindi nipo kwenye tamaki ya kusema 40,000, nikazimia, lazima niitafute. Ninaitafuteje? Nikakumbuka kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Jackie, 2021 mwezi wa 7 alinialika katika kanisa la Daniel. Ilikuwa ni mkesha. Japo nilivyofika hapa sio mazingira niliyoyaona mara ya kwanza, nilimpigia simu. Nikamwambia da Jackie, leo nahitaji kwenda kwa Daniel. Akaniambia eh? Nikamwambia eh, kwa sababu gani? Nikamwambia sina pesa ila ninaenda kwa Daniel. Akaniambia kweli? Nikamwambia ndio. Akaniambia ngoja nimpigie anti yangu yupo Chanika. Akampigia. Nikatumiwa namba. Siwezi kusema vibaya, zoni ya Chanika ilinipokea haraka na ikanipigia. Ikaniambia saa 11 tunapita hapo tunaenda madhabahuni. Nilijiandaa, nikabeba, yani nilibeba hadi kiubwabwa nije kula, lakini kwa uwezo wa Mungu hata ule ubwabwa sikula, ila nilishukuru kufunguliwa. Nilipofika hapa nilibatika, mchungaji alivyoita watu na mimi nilikuja.
Wangapi wanamkumbuka huyu mama wakati anafunguliwa hapa?
How many people remember this woman when she was being delivered?
Nilikuja. Nilishika neno alilosema, shikeni kuwa huu ni mwaka wa utukufu na neema. Nikasema Mungu, nahitaji neema ije kwangu. Na mshukuru Mungu kwa kumtumia mchungaji au Nabii Daniel kunishika, akaniambia kuanzia leo umefunguliwa na roho hautaziona.
Amen.
Toka mwezi wa 6 nilikuwa nimefarakana na huyu mwanaume niliokuwa nimezaa naye. Hata ndoto, ahadi zote zilikuwa zimekufa. Nilivyofunguliwa, nilivyoenda nyumbani, nakumbuka tarehe 1 mwezi wa kwanza nilikuwa sina hata shilingi 100 na ndani kwangu sikupika, ila sikuumwa njaa. Majirani walipika wakampa mtoto, mimi walinipa chakula nilikuwa sisikii njaa.
Ila nilikuwa na usingizi. Ila kila nilivyokuwa nikiamka ni neema na utukufu kwangu.
Kwa hiyo baada ya maombi Mungu amefanya nini?
Baada ya maombi sikuwahi kumuona yule mdudu.
Haleluya, mshangilie Bwana Yesu.
Celebrate Jesus.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi.
Celebrate Jesus with your hands.
Amen.
Amen.
Kuna ushuhuda mwingine?
Sikuwahi kumuona, bado sijamaliza mama. Sikuwahi kumuona huyo mdudu. Ila kitu cha jira, yani kitu kinachonifurahisha. Baba nilio, yani mwanaume niliozaa naye karudi kwa kulia na kusema
Wow. Celebrate Jesus.
Shangilie Yesu.
Hallelujah.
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 Kila ambacho umekipoteza kitarejeshwa sawa sawa na ushuhuda huu.
Whatever you have lost will be restored.
Yule mwanaume uliompoteza atarejeshwa sawa sawa na ushuhuda huu.
The man that you have lost will be restored in the name of Jesus.
Ile kazi uliyoipoteza itarejeshwa sawa sawa na ushuhuda huu katika jina la Yesu.
The job that you've lost will be restored in the name of Jesus.
Amen. Kwa hiyo mwanaume amerudi.
na analia. Sikuwahi kuona chozi lake zaidi ya miaka 4 niliyokaa naye.
Wacha.
Anapiga magoti, ananishika.
Amen.
Nikamwambia usinipigie magoti. Nikabidi na mimi nishuke ili tuwe sawa, sijitukuze.
Oh.
Nikamwambia, kaambia naomba unisamehe. Na amesema mwezi wa 6 anahitaji niende kwenu.
Wow. Pigie Bwana Yesu makofi.
Celebrate Jesus.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Celebrate Jesus.
Kama unahitaji ndoa, mpigie Bwana Yesu makofi.
If you need marriage, celebrate Jesus.
Yesu ni mzuri.
Jesus is good.
Bwana Yesu ni mzuri.
Jesus, Lord, is good.
Matendo yake ni makuu mno.
His works are mighty.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako.
Father, we thank you for your servant.
Asante kwa sababu wewe ni mwema.
Thank you because of your goodness.
Asante kwa sababu wewe ni mzuri.
Thank you because you're good.
Asante kwa kurejesha matumaini tena kwenye maisha ya huyu mama.
Thank you for restoring hope again in the life of this woman.
Asante kwa kurejesha tumaini tena kwenye maisha ya huyu mama.
Thank you for restoring hope in the life of this woman.
Enda naye e Bwana, muongoze katika safari hii aliyoiamua kutembea na wewe, ukamwangaze njia zake mpaka ile siku ya mwisho atakapokuja na pete kidoleni, katika jina la Yesu Kristo.
Go with him, O Lord. Lead him in this journey that she's decided to walk with you. Light his ways until the last day that she will come with a ring in her finger. In the name of Jesus.
Amen.
Amen.